Pale Obinna Show Live, wakati Obinna aliuliza Gachagua about viongozi wa young kuchukua power, Gachagua alisema ati viongozi wadogo ni sawa waendee power juu hata hiyo ndio inafaa, sababu hao ndio wale wenye wataishi hii Kenya miaka mingi, lakini pia wakiendeanga power ni vizuri mazee wakuwe na respect kwa wale wengine. Saizi mazee, finally hii kiti yenye Gachagua na Morara wamekalia, finally unaweza ukawaongelelea wote pamoja, kwa sababu wote wawili ni maparty leaders, unanipata? Na wote wawili ukiniuliza wako na similarities za vile wanapanga kufund chama zao. Wakati yenye Gachagua aliulizwa na Obinna vile atafund chama yake, Gachagua alisema that very soon lazima atatoa paybill ama ndio bank account, atatoa hata dollar account, ndio wale watu wako diaspora wamsaidie kufund chama. So far so good mazee, Gachagua anasema ashachangisha, okay, ashapatiwa 100 million, ashapatiwa 4 Prados, ashapatiwa mtu mwingine ako na sound system. Gachagua anasema that kuchangisha ndio ile njia itamsaidia yeye kufund chama yake. So sijui nyinyi mna feel aje kuhusu Gachagua kuchangisha pesa ya kufund chama yake. Hii pande ingine nayo Kebaso ujue anasemanga hivyo tu that lazima mchange pesa, ndio wale wenye wataingia kwa hizo viti kama wameingia na pesa yao wenye wamejitafutia wenyewe, hiyo itakuwa ni rahisi hao kukosa kuiba. Lakini wakitoa pesa yao kwa mfuko, wataingia huko hivyo kuiba. So unacheki hapo hivyo kuna ma similarities. Mahali penye Gachagua niliona kidogo ni kama anaweza jam na akina Kebaso ni penye alikuwa anawaambia ati mazee, mambo ya matusi choreni, msikuwe mnatusi watu. Alikuwa anaambia Kebaso that wajue nyi pia ni maviongozi wenye mtazeeka at some point. So anamuuliza nyinyi mkizeeka, je, mnaweza taka kukuwa mnatusiwa kama vile nyinyi mnatutusi for vitu zenye hatujafanya, zenye mkiambiwa muonyeshe hivi hamwezi? Na ndio ujue ni ngori, eh? Haya, hebu sikia hii part. Kuna mahali Gachagua alisema ati some of these youths wenye wanatutusi ati anaendanga anawapata kwa mkutano za Ruto. Nikashangaa, kwani Gachagua anaendanga mkutano za Ruto ndio aende apate ama youths ama ni aje? But I think hapo hivyo kwa kusema kuna ma young leaders wenye anapatanga kwa mikutano za Ruto, I think hapo ni akina Kasmuel. Unajua Kasmuel mazi yako ODM na by extension chama yake inaingia hiyo pande ingine. Ni noma mazee. So mnacheki Gachagua na Morara wanaweza wakalink wafanye kazi tena, sababu Gachagua anasema kama our young leaders wanasema wanataka amri jeshi aingie ingie, mbona basi akina Kebaso inaweza kuwa wanaanza kutafuta ma excuses zingine badala tu akuja wafanye kazi kwanza, amri jeshi aingie ingie, alafu wabaki wakipambana. Gachagua mazee amesema ati being old is not a crime.